Wazungu wakuja kutuandaa sisi tubaki tuna focus kwenye mambo yasiyo na maana, kwa sababu ikiwa wao waliotuletea hii injili mpaka leo miji yao imeendelea, walipinga dhuluma, walipinga mauaji, walipinga rushwa, walipinga mabaya macho kwa macho hivi, face to face, waliyapinga na kuyakataa. Sisi kila ubaya unaendelea kwenye jamii, shetani tunaishia kuomba na kufunga tukiamini kwamba yatakuja. Tuko hapa nyakuliweni, ila nahakikisha hakuna anayenyakuliwa. Hayupo.
Ninayo taarifa, nayo ni hii: karibu tutaondoka, karibu tutaondoka, karibu tutaondoka. Ushike hiyo taarifa. Nini kinafuata? Haya yote tunapoyaona, hivi vyote vinavyoendelea, haya yote tunayoyasikia, haya yote vita, mapambano Israeli kumewaka moto, yani heka heka Marekani, heka heka Urusi, heka heka, yani kunatikisika dunia. Lakini nashangaa wa Kristo hakuna anayeelewa. Nakwambia kila mmoja anawaza nitakula nini, biashara yangu niendeleje, mtaji nipate wapi? Sikiliza, hapo Israeli kunawaka moto, Gogu anataka kuingia kwa sasa hivi, nalo ni kunyakuliwa kwa kanisa, the rapture of the church. Kwa hiyo naomba unayenitazama uwe pamoja nami katika waraka huu nyeti.
Chukue Yesu kama alivyo. Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake. Mbona watu hamuelewi? Mungu atasema nanyi hata lini?
Shalom, shalom mtu wa Mungu. Kristo Yesu leo tena amenipa neema niweze kuongea maneno haya. Ni kuhusiana na taarifa ya mzee Magembe kuzungumzia kuhusu kanisa kunyakuliwa. Kwanza awali ya yote niseme hivi. Nafahamu jitihada ya mzee Magembe, moyo alionao. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mfuasi wake hapo kale nikiwa ninaabudu chini ya kanisa la EAGT. Baadaye nikaanza kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nikaona kabisa ni mhubiri mwenye moyo wa kutaka mageuzi ya kiinjili kwa moyo wa dhati kabisa. Lakini kuna wakati fulani nilipokuwa naendelea katika harakati zangu za kwenda kufuatia wahubiri tofauti tofauti hapa na pale, mwisho nikajaga nikawa namfuatilia mhubiri mwingine ambaye ni mzee Mbarikiwa Mwakipesile. Nilikuja nikaelewa kuna kitu ambacho pengine kilicho zaidi ya moyo ambao nilikuwa nimeona ndani ya mzee Magembe. Sasa anyway, mimi ninachotaka niongee ni hiki hapa. Ni kwamba mzee Magembe anazungumzia kanisa litanyakuliwa, ila katika kitu ambacho mimi nataka niseme hivi, hata zitimie ishara zozote, zitimie ishara 280 au ngapi, zitimie zozote, kwa sababu kuhusiana na kanisa kunyakuliwa, wahubiri wameanza wengi sana na ni siku nyingi, 2018 kuja 19, kipindi cha corona, wahubiri walianza tena, tujitakase, kanisa litanyakuliwa saa yote. Kipindi hicho nilikuwa namfuatilia mzee nani yule Gamanyo, Sylvester Gamanyo yule Mbezi Beach Jogoo kama sijakosea. Alihubiri sana mafundisho hayo, oh, si zikikuu, si mpinga Kristo, mara si kanisa litanyakuliwa. Mpaka leo tuko 2026 na nawahakikishia halitanyakuliwa kanisa lolote, hata zitimie ishara 777. Halinyakuliwi kanisa lolote. Nisikilize hapa kwa sababu pia na mimi sinasoma Biblia. Tuanze mbu na maandiko haya katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Sikia maandiko yanavyosema katika Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13 inasema hivi: Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wanatoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika ziki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Hawa wanatoka kwenye ziki ile iliyo kuu. Ziki gani? Ndio hiyo ambao wanasema kanisa likishanyakuliwa ndipo ziki kuu itaanza. Ndipo ziki kuu itaanza. Na hakikishieni hata kama kuna andiko nasoma si Hata mpaka Mesia afunuliwe, ndipo si ngoja huko nisiende sana, ila nipite kwenye ufahamu huu hapa, na mimi utanielewa, na mimi utanielewa. Mmekuwa mnasema kanisa likishanyakuliwa ndo mpinga Kristo atafunuliwa au ataonekana baada ya kanisa kunyakuliwa. Swali linakuja la muhimu la kujiuliza, ataitwa mpinga Kristo, ataitwa mpinga wa Kristo au anapinga masuala ya Ukristo, anapinga mfumo wa Kristo. Sasa changamoto tulionayo kwa dunia hii, hata Kristo wengi hamjui ni nini. Kristo ni mfumo, ni utawala, ni falme. Hebu niende mbali hapo, ngoja nikuonyeshe kitu fulani hapa. Twende Danieli hapa pamoja, twende Danieli hapa nikuonyeshe vitu fulani, nikuonyeshe vitu fulani kidogo tu nikuchambulia hapa. Mnasema kunyakuliwa, mtanyakuliwa. Pengine mwe mna Biblia nyingine ambayo inazungumzia mtanyako kwa kanisa lipi? Lipi yani duniani hapa lipi ambayo tanyakua? Kwa sababu Yesu kwa harakati zake zote, upambanaji wake wote, alikuwa anahangaika kutengeneza dunia ibadilike, iige sehemu ya moyo wake, iige desturi yake, iige tamaduni yake ya kuwahurumia watu wengine, kuwasemea watu wengine kwenye jamii. Mitume kila mahali walipokuwa wanaenda, walikuwa wanaenda wanaisemea hiyo jamii. Aidha kulikuwa kuna mitapeli fulani kwenye huo mji imeshikilia watu kwa utapeli huo, kwa ujanja ujanja au mizalimu inaua watu. Walipofika mitume walionekana hawa wanatangaza desturi tusizopasa sisi kuzishika, kwa kuwa sisi tu Warumi, sisi wa dunia hii, yani sisi ni wa mfumo huu. Wao wanatuambia tuache mifumo ambayo sisi ndio inatupatia faida, inatupatia faida. Ndio maana utakuja utaona Yona alipotumwa kwenda Ninawi yaelekea Tarshishi. Hiyo ndio ilikuwa asali au hatari za kinachoitwa Injili, kwenda kuihubiri. Unaenda kukabiliana na watu wenye kupenda dhuluma, wenye kupenda anasa. Biblia inasema kabla yote hayajatokea hayo, watawakamata baadhi yenu, watawatia magerezani, watawaua huko magerezani. Leo hii mnataka kunyakuliwa, munyakuliwe, munyakuliwe, si taarifa mtajiandaa sana. Na hakikisheni, jiandaeni hata miaka 15, mtajiandaa sana. Lakini hakuna kanisa litakalonyakuliwa. Hakuna litakalonyakuliwa. Sijajua. Nikupe tu tafsiri nyepesi tu, nyepesi tu. Hata watakaonyakuliwa inawezekana dunia nzima hawatafika hata watatu. Dunia nzima. Huyo uniamini usiniamini, ila kwenye Biblia humu waliowahi kunyakuliwa tokea tunaanza kuisoma Biblia, kuna kina Henoko, kuna kina Elia, kuna kina Musa ambao walizikwa na Bwana, ambao hao haieleweki, inawezekana nao pia walinyakuliwa tokea dunia imeanza. Uje Agano Jipya pia ambao waliwahi kunyakuliwa, kuna Yesu, lakini pia kuna mizeituni miwili kwenye Ufunuo ile sura ya 11 pale kama sikosea mstari wa 3 na kuendelea. Wale pia ndo watauawa kwa sababu ya injili ya kupinga mabaya. Baada ya hapo ndipo watanyakuliwa mbele ya macho ya watu hivi wanawaona, na Biblia inasema watu wote wakamtukuza Bwana baada ya kuona kuna tetemeko limetokea baada ya wale jamaa kuondoka. Kwa sababu kabla inawezekana wakati wanahubiri injili walikuwa wanaonekana wanaleta uharibifu, wanahubiri kisichowapasa wanadamu wa dunia kukishika. Lakini baada ya hapo kuna watu wakamtukuza, wakamwazimisha Mungu. Ni akina nani kama sio kanisa pale? Kanisa ndio huwa linaazimisha matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo hichi si kanisa litanyakuliwa. Sio wote sasa, hata hivyo, wachache sana. Wewe unazungumzia kunyakuliwa, kunyakuliwa. Kwanza tu kanisa lenyewe, sembuse tu Yesu katika harakati zake zote za kuhangaika alitengeneza watu 11, wa 12 ndio alikuwa anawaza kumuuza. Hawa wote mitume uje si wakina wote katika harakati zao zote walikuwa wanahangaika. Yesu alikuwa anasema nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwaamuru myashike yale niliyoamuru mimi, nyinyi myashike. Nendeni nanyi mkafanye hivyo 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 hivyo, mkawafundishe watu wayashike. Hapo ndo kuliko kuna kizungumkuti. Wote walikatwa vichwa, walikatwa kwa misumeno, walijeruhiwa. Wakina Petro walichunwa nani, walitundikwa misalabani, wakawekwa kichwa chini miguu juu, hapo wengine walichunwa ngozi. Wewe unyakuliwe, wewe unyakuliwe, wewe. Tupo hapa, tupo hapa, tupo hapa. Ila nakuhakikishieni, amnyakuliwe. Na kitendo kwanza ambacho sasa tanyakuliwa. Haya sasa hivi tujiandae, Yesu anakuja, tujitakase. Hivyo vyote vinavyoonekana kana kwamba ni injili, na hakikishieni ni mfumo wa watu wengi kukwepa Njia ya uhubiri wa kweli kabisa, uhubiri kabisa kabisa ilikuwa ni kukabili mijambazi iliyoko duniani. Dunia hii ni mali ya Mungu, ni mali ya Baba, mali ya yeye aliyeifanya iwe dunia. Kuwakabili hao na kuwaambia waache kuua watu wasio na hatia, waache kuteka watu wasio na hatia, wakina Mdude Nyagali, wakina Deus Soka, wakina Chaula, wakina Sheda Kawale, wakina Mbarikiwa Mwakipesile, mtoto wake aliuawa kwa njia ya sumu. Unawakabili wabaya kwa majina yao, unasema ili sio halali, hata kama ni mfalme. Wakina Yohana Mbatizaji anambia mfalme, si halali kuchukua mke ambaye sio wa kwako. Walikuwa wanafanya hivyo wakina Elia, wanakabili wafalme. Ahabu anamwambia umenipata wewe adui, anasema nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Walikuwa wanakabili, anasema umeua ili utamalaki. Walikuwa wanakabili wabaya macho kwa macho, face. Hao ndio waliokuja kunyakuliwa sasa, hao wakina Elia hao ndio walionyakuliwa. Nyinyi hatanyakuliwa nani? Mnyakuliwa kwa kipi? Ndio maana kuja kusema hata kama mnasema si kunyakuliwa. Kwanza mahubiri yote ya si kunyakuliwa, si mpinga Kristo, si ziki, haya sasa tujitakase, si kubarikiwa, ni njia ya kukwepa mlango wa kuipitia Injili. Wengi wenu mmejazwa uoga. Biblia inasema hatukupokea roho ya uoga. Waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Mmejazwa uoga. Mmejazwa uoga. Ndio maana anasema mmejazwa mapepo, mapepo ya uoga. Mapepo ya uoga. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wote mnaosema sio haya sasa kwanza usema sio wasiwe watu wasiteke watu, ni kuchanganya dini na siasa. Mmejazwa mapepo, mmejazwa uelewa dhaifu, ufahamu potofu, ndo mapepo yenyewe. Ndo mapepo yenyewe. Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kazi ya Injili kwa ni kukubadilisha wewe uwe na uwezo wa kutazama sawa sawa, uwe na uwezo wa kuona sawa sawa kama anavyo Mungu. Maandiko ukiyasoma kwa utulivu kabisa anasema huyo Roho ambaye mtampokea atawafanya kuwa majasiri, mtasimama mbele ya wafalme, msijiulize ulize mtajibu nini. Anasema atawajalia yeye kunena. Ndio Roho Mtakatifu anakuwezesha wewe kuwa na uwezo wa kunena jambo asiloweza kulinena mtu yoyote mahali popote. Wewe tu kuleta habari. Wakina Danieli, soma habari zao, wote walisujudia sanamu, wao tu kuleta habari. Mitume mahali pengi anasema hatukuamuru nyinyi msihubiri, anasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Lakini nyinyi haya bwana, nyakuliweni, lakini nawahakikishieni hakuna atakayenyakuliwa. Nyinyi mnaweka rasta kichwani, vimenyonywa tu videnge, vimejipodoa podoa tu, viko tu ni vimalaya tu, fulu vipo kanisani tu. Haya, unaomba tu, mtaomba tu, mwisho wa kuomba mwende mbinguni. Kwanza mungefahamu mfumo ulioletwa huwa kuhusiana si haya tunaenda mbinguni, ni mfumo wa wazungu, walikuja kuwalaza akili, mubaki mnatazama vitu visivyoonekana, na mwisho wa siku itafika tu makanisa mengi mengi, makanisa yaliyoanza kwenye ile namna, haya sasa tujitakase, wakawa wanalia sana. Leo hii waangalie, ndo wanaoweka milasta kichwani, wameweka mawiji kichwani, mikope mikope, ndo wengi wao mikucha utakuta majini sio majini, ni kujilembalemba kanisani. Sasa wamevaa visuruali wanawake, ndo kwaya si praise, wamevaa wamenyoa, wamesuka, yani ni changa ni kaneni, uje si ndo ukute si ndo mashemasi wenyewe ni vihuni vihuni tu, uje si ndo wazee wa kanisa, matapeli yao, matapeli kuanzia kwa mchungaji mwenyewe tapeli, anaambia tu si ukitoa utabarikiwa, alafu yeye mwenyewe anachangisha watu kwa macho vya macho vya macho kwa macho, ila wengine ndio hiyo kwamba mtabarikiwa, mtavipata kutoka kwa Mungu, mtavio. Ndio ilikuwa wamelenga huko tu. Wazungu wakuja kutuandaa sisi tubaki tuna focus kwenye mambo yasiyo na maana, kwa sababu ikiwa wao waliotuletea hii injili mpaka leo miji yao imeendelea, walipinga dhuluma, walipinga mauaji, walipinga rushwa, walipinga mabaya macho kwa macho hivi, face to face, waliyapinga na kuyakataa. Sisi kila ubaya unaendelea kwenye jamii, shetani tunaishia kuomba na kufunga tukiamini kwamba yatakuja. Tuko hapa nyakuliweni, ila nahakikisha hakuna anayenyakuliwa. Hayupo. Hayupo bwana, hayupo, kwa sababu hata tu sifa hizi ambazo msiogope zee kuwa mwili, hatukupokea roho ya woga, mtaitwa au kabla yote hajatokea watawakamata, watawaita mabarazani, watawaua magerezani. Si kuna mahali pengine, ngoja nisome hapa andiko kabla sijasoma Danieli, nimalize nayo hiyo, yote nimalize. Kitabu cha Yohana 16, sikia maandiko haya. Nimekusomea na Ufunuo pale, anasema Hawa wanatoka katika ziki ile kuu, wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Duniani kanisa limenyakuliwa sasa, ndo kama nyinyi mnavyosema mmenyakuliwa. Alafu wanafua hawa kwenye Ufunuo wanasema wametoka kwenye ziki ile iliyo kuu, wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Wamefulia wapi kama duniani kuna ziki kuu na kanisa limenyakuliwa? Wameyafulia wapi hao mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo? Mngekuwa mnajua maana ya ziki ni nini. Ziki ni wacha Mungu kupitia mfumo wa kuumizwa na wapagani, wacha Mungu kupitia hali mbaya za kuteswa, ndo ziki. Kutiwa magereza ndo ziki. Kila atakayejaribu kusimama na haki anapitia magumu, ndo ziki hiyo. Sijajua nyinyi mnataka ziki gani? Tofautisha ziki na mapigo ya Mungu. Mapigo ya Mungu ni Mungu anawaadhibu watu baada ya kuona kwamba watu wake wameuawa, wamepitia kuteswa, na mwisho wa siku anadai kwenye Ufunuo 6:9 anasema hivi, unao akafunua vinywa vyao akisema, E Mola, hata lini kuto kuipatia haki damu yetu kwa wakao juu ya nchi ambao wametuua? Embu fanya jambo, ndipo Mungu ndo ataanza kuwaadhibu watu wa duniani humu kwa mapigo tofauti tofauti hapa na pale. Haya sasa nitaka nikusomee hapa, nisome hapa Yohana 16 mstari wa kwanza. Sikia maneno haya, sema maneno haya niwaambiayo msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja itakapozaniwa kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Kila wauaye, yani wao wanaona kama hao wanaleta uharibifu, kwa sababu ukiona mpaka mahali fulani Biblia inasema kwamba kusalitiwa si na wazazi wenu, au usalitiwi hivi hivi, ujue kuna kitu umesimama nacho. Kuna kitu umesimama nacho ambacho ndio kinachofanya wengine wanasema sisi huyo hatumjui kabisa, hatuna uhusiano naye kabisa. Kuna kitu umesimama nacho. Msi watawaua kwa sababu kuna kitu umesimama nacho. Watawatia magerezani, kuna kitu umesimama nacho, unaongea au unafanya, ndio maana mnatiwa magerezani. Kanisa gani hapa? Lipi litakao wapi? Wepi? Hawa wanatoka kwenye ziki ile kuu. Nani? Nani hapa kwenye Tanzania hii? Kanisa gani? Akina nani? Nataka nisome Danieli my friend, ila nitaielezea tu kwa sababu ya muda. Inasema, nikaona jiwe lisilochongwa kwa kazi ya mikono ya wanadamu, nalo likaipiga dunia nzima likaitawala. Ile jiwe ni Yesu, jiwe kuu, jiwe kuu la pembeni. Jiwe hilo ni mfumo, ni system. Yesu atahubiriwa karibu mataifa yote, watakuwa wanajua ukweli ni huu, ila kuufuata hawataufuata, ila atakuja yeye sasa mwenye dunia. Sikusomei hapa tu Ufunuo, ukisoma mahali fulani nasema ataitawala dunia, na wale ambao walipitia sasa ziki hapa duniani ataitawala kwa miaka 1000. Subirieni kunyakuliwa huko. Naishia kwa kusema hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Na heri afaye katika Bwana au atakayekutwa na lolote, ili atimize kile kinachoitwa Injili. Tazama, Mungu mhukumu haki wa kila mtu yuaja na malipo, na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.